Hili ni jarida la wikendi. Karibu kwenye jarida la wikendi, nusu saa ya kuangazia swala kuu wiki hii. Kipindi kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Citizen TV nchini Kenya, Azam TV nchini Tanzania na Sauti ya Amerika VOA. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Tume za uchaguzi Afrika Mashariki zimejikuta katika mzozo wa muda mrefu wa kuhakikisha zinasimamia uchaguzi kuwa huru na wa haki. Leo tunajiuliza nini kifanyike ili kumaliza mizozo kama hiyo.
Na kutoka Citizen TV Kenya, mimi ni Nimrod Taabu. Kabla ya kuanza, tutazame ripoti ifuatayo mwandishi wa VOA Hubbah Abdi inaangazia hali ilivyo katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kuhusiana na tume za uchaguzi.
And all parties are encouraged to promote.
Wito wa kutaka tume huru ya uchaguzi inayoweza kuandaa uchaguzi ulio huru na haki umekuwepo kote Afrika Mashariki kila mwaka. Nchini Kenya, tume ya uchaguzi nchini humo IEBC kwa sasa haina mwenyekiti wala makamishna wote inavyohitajika kisheria. Baadhi waliondoka baada ya kushutumiwa na chama kinachotawala kwa kile walitaja kama njama ya kuvuruga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na wengine wamemaliza muhula wao. Disemba mwaka jana, Bunge la Burundi liliidhinisha tume huru ya uchaguzi ya kitaifa CENI kwa idadi kubwa ya wabunge kutoka chama kinachotawala, huku wanasiasa wa upinzani wakiongozwa na chama cha CNL wakidai kwamba kanuni zilikiukwa wakati wa shughuli hiyo. Aliyekuwa msemaji wa serikali Prosper Ntahorwamiye aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa CENI. Burundi itaandaa uchaguzi mkuu mwaka ujao, mwaka 2025.
Na kura alizopewa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa.
Nchini Tanzania, vyama vya upinzani vina maoni kwamba tume ya uchaguzi sio huru, kwa ushahidi kwamba viongozi wa tume kuanzia kwa mwenyekiti, makamu wake, mkurugenzi wa uchaguzi, makamishna hadi ngazi za chini katika halmashauri wanateuliwa na rais pasipo kuwashirikisha wagombea au vyama vingine vya kisiasa vinavyoshiriki katika uchaguzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hakuna sharti katika sheria za Tanzania linalomzuia rais kuteua wanachama wa ngazi ya juu katika chama kinachotawala CCM kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi.
Katika tume yetu ya sasa tunaye balozi mstaafu Omar Ramazan Mapuri ambaye amewahi kuwa sehemu ya wanapropaganda mashuhuri wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kuongoza idara ya uenezi, na ameshika nafasi mbalimbali katika chama na serikali, na leo ameteuliwa kuwa kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika ngazi ya halmashauri, wakurugenzi wengi ambao ndio wasimamizi wakuu wa uchaguzi kule ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Wengi ni wale ambao waligombea katika chaguzi zilizopita wakashindwa, na serikali na CCM imeona ni muhimu kuwapa nafasi ya kuwa wakurugenzi. Leo hii ndio marefarii kwa maana ya wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya halmashauri.
Hali si tofauti nchini Uganda ambapo wanaharakati wa demokrasia wameungana na vyama vikuu vya upinzani Forum for Democratic Change FDC, National Unity Platform NUP, Alliance for National Transformation ANT miongoni mwa vingine, wanataka tume zima ya uchaguzi ya sasa kuondoka na nyingine kuundwa kwa kushirikisha kila chama cha kisiasa nchini humo. Rais Yoweri Museveni ana mamlaka ya kuteua watu wanaowataka katika tume ya uchaguzi.
Let's raise our voices and say this is our country.
Mwaka 2021, mpinzani mkuu wa Rais Museveni Kizza Besigye alikataa kugombea urais akisema hawezi kushiriki uchaguzi ambao tayari umeibwa kuendeleza utawala wa Museveni. Mara mbili, mwaka 2001 na mwaka 2006, mahakama ya juu ilisema kwamba kulikuwa na wizi wa kura, lakini haungebadilisha matokeo yaliyompa ushindi Rais Yoweri Museveni. Hubbah Abdi, Jarida la Wikendi, Washington DC.
Ni ripoti inayoangazia kwa upana na kwa urefu wake kuhusiana na namna tume za uchaguzi na siasa za kuunda tume ya uchaguzi zilivyo katika baadhi ya nchi Afrika Mashariki.
Kuchambua hili, wageni wetu ni Hebron Mwakagenda, mkurugenzi wa mtandao wa madeni na maendeleo Tanzania. Amekuwa mwangalizi katika chaguzi mbalimbali Afrika Mashariki. Yupo katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Katika studio za Citizen TV Kenya yupo Dr. Harun Isaac Hassan, mchanganuzi wa masuala ya uchaguzi. Karibu wageni wetu. Nianze na wewe Hebron, mbona imekuwa vigumu sana kwa wanasiasa kukubaliana kuhusu wanaostahili kusimamia tume za uchaguzi Afrika Mashariki?
Rais ambaye mara nyingi anakuwa ni mgombea ndiye anayeziteua hizo tume, ambaye naye pia ana maslahi katika uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo hapo ndio penye utata mkubwa kwamba, na unakuta nchi zingine unakuta huyo huyo mteuzi anajigamba kabisa kwamba mimi nakulipa mshahara alafu wewe unakwenda kumtangaza mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani utashi wa kisiasa ndio tatizo kubwa, kwa sababu wengine walidhani kuita tu tume huru kunatosha, lakini kumbe ni utashi wa kukubali kuwa na tume ambayo ni huru na kwamba yule anayeshinda atangazwe. Lakini utata huo umeendelea sana na umegubikwa hapa Tanzania, Kenya, hata Uganda vile vile.
Mwakagenda, kuendeleza hapo, kama katika miradi mikubwa ambayo inahusisha taasisi za kimataifa tunakubaliana kwamba lazima utimize swala la utawala bora, lazima utimize swala la demokrasia.
Naam.
Kwa nini iwe ngumu linapofika kwenye swala la siasa kukubaliana kwamba hii ni demokrasia? Kama linakupendeza ama likupendeze ama linakustawisha binafsi ama sivyo, ukubaliane na demokrasia duniani kote.
Naam, hivyo ingependeza sana, kwa sababu tume hizo hizo ukiangalia mahali pengine ambapo nchi zimefanikiwa kubadilisha uongozi, unakuta ni kwamba tume hizo hizo ambazo sio huru ziliwatangaza wengine, alafu wale ambao waling'ang'ania kwamba hiyo tume iwe hivyo wakaanza kulia tena. Kwa hiyo yani ni utashi wa viongozi wa kisiasa, lakini ni utashi pia na uzalendo wa wale wanaosimama katika hizo tume kama viongozi kumtangaza mtu ambaye ameshinda.
Naam, nafikiri tuendelee katika mazungumzo haya hapa studioni nikiwa naye Dr. Harun Isaac Hassan. Kenya ilishuhudia jambo la kushangaza katika uchaguzi mkuu uliopita ambapo makamishna wa tume ya IEBC walipotofautiana kuhusiana na uchaguzi na matokeo ya uchaguzi wa urais. Hatua hiyo bila shaka iliweka bayana hali ambayo inajitokeza ambayo ni ushawishi mkubwa wa kisiasa ndani ya tume ya uchaguzi. Kwa nini basi inakuwa namna hiyo kwamba tume za uchaguzi hapa Africa, ukitumia mfano wa Kenya, zinakuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa
Nimro, kwanza msingi wa uchaguzi hapa nchini ama sheria ambaye inaleta jinsi ambaye uchaguzi inaandaliwa ni kulingana na ile sheria ambaye iko ya nchi. Kwa mfano Kenya, ulikuta tulikuwa na sheria ile constitution ile inaitwa ile ya 2010 ambaye ilikuwa imefanya tume ya uchaguzi uhuru. Lakini ukisikia uhuru wake inamaanisha kwamba inatakiwa iwe uhuru ya kufanya na kutenda kazi ambayo ilikuwa inakubaliwa ifanye na sheria. Lakini msingi wa siasa yetu ni kikabila, ki mahali watu wanaishi, ama ki region, ama kidini. Hiyo ndio ile shida inaleta kwa msingi ambao sheria ambayo ingekubalia hawa kwa uchaguzi hiyo. So utakuta uchaguzi iko na sheria yake, lakini wanasiasa wanacheza michezo yao wakitumia wananchi ya kawaida, wakitumia mambo ya ukoo ama wakitumia mambo ya siasa. Hawataki kuheshimu,
au hata vyama vyao vya kisiasa, maana ndivyo vinavyotumika kuchagua baadhi ya makamishna.
ndio hiyo wakitafuta yani kwamba makamishna lazima watoke kwa baadhi ya wanasiasa, ndio angalau kila mtu apate fursa ya asaidiwe, ile commissioner ambaye atakuwa huko awezeshe hao kupata kiti chao ama kupata uongozi.
Na ukiangalia vizuri sheria vile inasema, wanatakiwa wanasiasa wanatakiwa wawe wajitenge nje ya kamishna wa uchaguzi, ndio angalau kamishna wa uchaguzi wafanye vitu vilivyo vile inatakiwa kisheria.
Dr. Hassan, wacha nirudishe usukani kwake Kenneth. Nafikiri pengine ana swali la kufululiza kwako wewe, hebu tumsikize kwa makini.
Naam, Dr. Harun Hassan ametaja sheria mwenzetu Tanzania, isipokuwa Kenya ambapo labda tume inaundwa kwa kuzingatia vyama vyote na maoni ya wengi. Nchi zingine sheria inatoa moja kwa moja mamlaka kwa rais ambaye pia ni mgombea katika uchaguzi kama huo. Kwa hivyo hapa kila upande unafahamu kwamba sheria inampa rais madaraka, mamlaka ya kufanya hivi. Mbona wasubiri miaka 5 ama miaka 4 waanze kupiga kelele kwamba sheria rais ameteua? Ni uzembe wa kusubiri miaka 5 ama kuwa na matumaini kwamba angalau nasi siku moja tutakuwa katika nafasi ile, tuchague refari ni nani?
Ya, ile shida kawaida inakujanga ni kutofuata ile sheria iko. Utakuta serikali ya hiyo wakati wanatafuta njia ambayo waanze kuendeleza hiyo uongozi wao, na wakitaka kuendelea uongozi yao lazima watafute jinsi ambayo wataanza kudhulumu commission ambaye ama tume ya uchaguzi wasifanye kazi yao vile wanatakiwa wafanye. Shida ni kwamba serikali hawapatii ile uhuru ambayo walikuwa wamesema kisheria kwamba tume ya uchaguzi lazima wawe uhuru.
Naam, asante. Tuchukue mapumziko ya muda mfupi. Unatazama jarida la wikendi. Tunaangazia maandalizi na usimamizi wa uchaguzi katika nchi za Afrika Mashariki, hasa uundwaji wa tume za uchaguzi. Wageni wetu ni Hebron Mwakagenda akiwa Dar es Salaam na Dr. Harun Isaac Hassan akiwa Nairobi. Watangazaji wako ni Ivona Kamuntu, Nimrod Taabu na mimi Kenneth Bwire. Mapumziko, tunarejea na sehemu ya pili. Hili ni jarida la wikendi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Naam, karibu tena, tumerejea. Hili ni jarida la wikendi. Hii leo tunaangazia nini kifanyike tume za uchaguzi Afrika Mashariki kuhakikisha zinasimamia uchaguzi kwa uhuru na haki. Wageni wetu hapa Dar es Salaam, Tanzania ni naye Hebron Mwakagenda, mchambuzi wetu, lakini vile vile pale Nairobi, Kenya tunaye Dr. Harun Nimrod na maelezo haya.
Asante sana Ivona kutoka Dar es Salaam. Bila shaka tunataka tufahamishe watazamaji mengi zaidi kuhusiana na jinsi uchaguzi unavyoandaliwa katika mataifa tofauti na jinsi bodi za tume ya uchaguzi zinazoweza kuwajibika au saa nyingine kutelekeza majukumu yao. Moja kwa moja basi, moja ya vikwazo vilivyowekwa ama vilivyowekewa bodi au tume za uchaguzi ni kuwa na uadilifu katika kuandaa, kutekeleza au hata kusimamia uchaguzi wa taifa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Angalau kauli mbiu katika bodi zote zinazobuniwa ni uhuru na haki, yaani uchaguzi uandaliwe lazima uwe huru na wenye kutoa haki kwa wapiga kura. Baadhi ya mataifa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yamebuni bodi za uchaguzi zenye mchanganyiko wa operesheni, yaani ni huru lakini pia bado zinapewa ushawishi na serikali na kuzifanya tume ama kuzifanya kuwa kama idara za serikali. Sasa uteuzi wa makamishna au wasimamizi katika tume au bodi hizi unafanywa kupitia ushawishi wa kisiasa, huku bodi hizi pia zikiwa katika hali ya omba omba kila mara fedha zinapohitajika kuandaa uchaguzi mkuu au hata uchaguzi mdogo. Tuangalie mbinu ambazo zinatumiwa katika kushawishi bodi au hata tume za uchaguzi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni kwamba kila mara kunapokuwa na uchaguzi katika taifa lolote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ushawishi hujitokeza kutoka kila pembe. Ushawishi wa kisiasa kuhusu uteuzi wa makamishna ni swala nyeti wakati uchaguzi unapokaribia. Mara kwa mara wanaosimamia uchaguzi hupokea vitisho kutoka kwa wawaniaji nyadhifa tofauti pamoja na wafuasi wao. Kumekuwa na pingamizi katika kubuni sera na sheria za kuzipa bodi za uchaguzi nguvu kupitia fedha na uwezo wa kushtaki wanaokiuka sheria za uchaguzi. Aidha, vilevile kumekuwa na mbinu za kuhujumu uchaguzi kwa kuanzisha sheria za kulemaza uchaguzi huru, kwa mfano kuzuia baadhi ya wananchi kujisajili kama wapiga kura, kuondoa sajili za wapiga kura katika vituo vya kupigia kura na hata kufunga ama kufungia nje maejenti wa wagombea kushuhudia jinsi kura zinavyopigwa au kuhesabiwa. Kwa kutozingatia baadhi ya masuala haya, mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yamejikuta katika hali ambayo mara kwa mara matokeo ya uchaguzi yanakataliwa. Mwisho basi tuangalie hali ilivyoko sasa katika mataifa husika tu katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, na ni kwamba Kenya, Uganda, Burundi na hata Rwanda zimekuwa na matatizo katika kufadhili bodi au tume za uchaguzi, kwani fedha zinacheleweshwa kila wakati. Katika uchaguzi wa mwaka 2013 kwa mfano, nchini Kenya, tume ya IEBC ilihitaji dola milioni 11 za kuajiri maafisa wa uchaguzi, kukarabati magari, kukodisha afisi na hata kusahihisha sajili ya wapiga kura. Fedha zilizotolewa zilikuwa kidogo. Nchini Uganda, tume ya uchaguzi imekuwa na changamoto kuthibitisha wananchi kuwa bodi hiyo ni huru na haina uhusiano na chama tawala cha NRM ambacho kinaongozwa na Rais Yoweri Museveni. Na katika bajeti ya mwaka 2013 nchini Uganda, tume ya uchaguzi iliomba kima cha dola milioni 19, lakini bunge liliidhinisha, amini usiamini, dola milioni 2 pekee kuandaa uchaguzi. Nchini Burundi, katika uchaguzi wa mwaka 2015, naibu mwenyekiti wa NIEC ambao ni tume ya uchaguzi alilazimika kutoroka nchini humo na kukimbilia Rwanda kwa usalama wake kabla ya kujiuzulu kutokana na mwingiliano wa kisiasa. Katika uchaguzi wa mwaka 2015, tume ya uchaguzi ilihitaji dola milioni 60 lakini ikakabidhiwa dola milioni 43 pekee. La kushangaza ni kuwa serikali ya Burundi baadaye iliondoa dola milioni 22 na kuzielekeza katika miradi mingine. Na nchini Tanzania, kama tulivyozungumza awali, ni kwamba makamishna wote 7 wa tume ya uchaguzi wanateuliwa na rais kwa kipindi cha miaka 7. Haya ndio yaliyomo kuhusiana na masuala ya bodi au tume za uchaguzi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kenneth, nirudishe usukani kwako.
Asante Nimrod. Kwanza kabla sijakuuliza Hebron, hebu tusikie sauti za viongozi hasa nchini Tanzania wanaposema kuhusiana na hizi bodi za uchaguzi Afrika Mashariki.
Kwa iwepo kabisa independent board kama ni commissioner ambayo inasimamia usaili, inatangazwa, inakuwa maajira tu, inatangazwa, wanakuja wanafanyiwa vetting, wanapatikana mwenyekiti, makamu mwenyekiti, na hata kama kuna mkurugenzi wa tume, ndio inakuwa sasa tume huru ya uchaguzi. Kana kwamba anaangaliwa kwa kweli kwa hiyo miaka, na kwa kuna vigezo, hajawahi kuwa mwanachama active wa chama chochote kile. Kwa sababu hata kama ni wa Chadema amebahatika amekuwa mwenyekiti, au ni wa CUF, au ni wa ACT, au ni wa CCM, amebahatika amekuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti, lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo havitakuwa na uhuru wake kwa 100%.
Tume ya uchaguzi ili iwe huru, lazima wale wanaowasaili kwanza wawe ni watu binafsi ambao hawatokani na uteuzi wa rais, Na ndio sababu sisi kama chama cha upinzani kikuu tulitoa maoni yetu na mapendekezo kwamba wajumbe wale watokane na vyama vya siasa, watokane na taasisi za kidini, watokane na NGOs, ambao hawa wakiwa kwa pamoja hawatakuwa na upendeleo.
Hebron, matatizo yanajulikana. Nimrod amezungumzia hata bajeti, amezungumzia wenyekiti na wasimamizi kukimbia kutoka nchi zao kwenda nchi nyingine kutangaza wamejiuzulu. Kenya alikuwepo Kombe pia alikimbia, yupo hapa Marekani, New York. Matatizo ni yale yale ambayo yalipelekea viongozi kama Kizza Besigye wa Uganda kusema hapana, sitashiriki uchaguzi. Raila Odinga kusema naliwe liwalo, heri niende kwenye barabara nifanye maandamano, lakini sitafanya marudio. Matatizo ya fedha, matatizo ya kidijitali, mbona yawe ni matatizo ambayo hayana suluhu?
Naam, kuna maslahi makubwa sana ya viongozi, hasa wanasiasa ambao wako madarakani, ambao wanakusudia kugombea tena au vyama vyao vinagombea. Kwa hiyo kila mmoja anavuta kwake kuhakikisha kwamba anatumia nafasi alionayo kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda. Kwa hiyo umekuwa ndio mchezo. Ingawaje ukiangalia katika Africa, ukiacha kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki, zipo nchi tena zingine ndogo kabisa ambazo zina tume, zina watu wazalendo, zenyewe zinatangaza mshindi tu. Na hiyo mojawapo ni tume kama ya Malawi ambayo imefanya vizuri muda wote tu, inatangaza hata kama rais ndio aliyemteua, inatangaza. Zambia ni mfano mzuri, Ghana ni mfano mzuri. Kwa hiyo zipo nchi ambazo wananchi wale viongozi wa tume zile ni wazalendo, wanaipenda nchi yao kuliko hao walioko madarakani. Kwa hiyo wao wanaangalia nchi yao waipeleke wapi.
Unasema uzalendo hauko Afrika Mashariki? Hizi nchi zote ambazo hata Nimrod amezitaja.
Uzalendo ni mchache sana. Uzalendo ni mdogo sana. Hapa kwetu kazi ni kubwa sana kuibadilisha tume. Kwa mfano sasa hivi sheria ya mabadiliko tuliifanya juzi, tumegusa gusa kwa juu juu tu na jina kidogo tumebadilisha ionekane kama ni huru, lakini mambo ni yale yale. Lakini kikubwa ambacho tunakitarajia ni kwamba utashi wa kisiasa, wale viongozi kama rais aamue kabisa, kama tunapomsikia Mheshimiwa Rais hapa kwetu Mama Samia, kwamba anataka uchaguzi uwe huru, yule aliyeshinda atangazwe, na hicho kitu kiende moja kwa moja kwenye tume, na wale watu wa tume waichukue hiyo mpaka katika ngazi ya chini. Hapo tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Sasa Dr. Harun, nije kwako. Sasa ifike mahala tuseme kwamba viongozi wa Afrika Mashariki wamekuwa na maslahi mapana dhidi yao wenyewe pasi kuangalia wale raia wanaowaongoza. Sasa turuhusu wageni waje tufanyie kazi hiyo.
Uhuru wa uchaguzi inategemea na serikali ambaye iko, ambayo mamlakani wakati huo, wakiwa tume ya uchaguzi wakitegemea serikali hiyo kwa rasilimali ama kwa kuchagua hata makamishnas wa hizo commissions. Na ile shida ambayo iko ni tunasemanga iko uhuru, lakini uhuru ndio nini? Tukiangalia mambo ya uchaguzi, uhuru lazima iwe kwamba serikali wasiwe na nguvu ya kuzuia mali ama rasilimali ambaye tume hiyo ingefanya kazi yake naye. Ya pili, hawangekubaliwa kuingilia tume ya uchaguzi kazi yao, ama hata wakati inateuliwa makommissioners wa hizo tume. So inamaanisha kwamba nchi ya East Africa kila wakati utaikuta serikali ile ambayo iko kwa ofisi ama kwa jukumu wakati hiyo ndiye inachukua uchukani wa tume ya uchaguzi, lakini wakitumia tume ya uchaguzi kibandia, wakisema kwamba tumepatia hawa uhuru, lakini uhuru yenyewe haipo.
Kama mtu anaweza akakwambia huwezi ukafanya kazi yako, hata mishahara saa zingine wanaweza wakakataziwa ama zishelewishwe, ndio angalau waitikie mwito wa serikali ambaye saa hiyo iko, inamaanisha kwamba uhuru haitakuwa. So nadhani vile ambaye serikali za East Africa wanaendeleza uchaguzi yao na ambaye kila wakati wakisema itakuwa ni ya uhuru na ni ya uhuru na ya haki, sidhani kama hivyo ndio vile inatakiwa, vile inakwanga.
Pengine nifululize pia vile vile Ivona alivyouliza ni kwamba spika wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Abdirahman Abdi alitangaza Januari tarehe 23 kwamba kuna pendekezo katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na tume huru ya uchaguzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kazi yake itakuwa kusimamia chaguzi katika mataifa hayo. Tuchukulie mfano wa DRC ambayo juzi Disemba wakati ikifanya uchaguzi ilizuia wachanganuzi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuchunguza uchaguzi. Sasa pendekezo kama hili litakuwa na manufaa yoyote ukichangia vile Ivona alivyoulizia, watu wa nje wasimamie uchaguzi?
Kwanza kwa saa hizi sisi tungependa nchi zetu ziwe uhuru. Tungependa East Africa zijitawale, zifanye vitu zao bila kutumia watu wa nje. Lakini jinsi ambayo viongozi wa siasa wameanza kuweka mambo ya siasa, mambo ya uchaguzi, inamaanisha tunahitaji watu ambayo watakuwa uhuru na hawana utegemeo yoyote kutoka serikali ama rais fulani, ndio angalau wafanye kazi yao vile wanatakiwa waifanye. Lakini tukiangalia East Africa vile treaty yake iko na structure yake, sasa hii tukisema tutaileta joint commission ama wale tume ya uchaguzi wa East Africa, inamaanisha kwamba hiyo tume inaweza kuwa kidogo iwe na nguvu, kwa vile kama ni Kenya kwa mfano ndio uchaguzi inatendekea, tutakuwa na watu kutoka East Africa ambaye wanasimamia hizo uchaguzi, na wengi wao hawatakuwa wakikubali muda yao ichukuliwe ama fursa yao ichukuliwe na ile serikali ambayo sasa hiyo wanafanya uchaguzi.
Tume moja. Naam. Inafanyika.
So mimi nadhani kutakuwa na mwafaka kidogo ukiangalia tukiwa na team ambayo imeletwa kutoka East Africa, ndio nadhani uchaguzi wa kidogo itakuwa na uhuru, itakuwa wa uhuru wa haki.
Na uhuru, ukweli na usawa.
Yeah.
Na asante sana Dr. Harun. Kenneth, narudisha usukani kwako.
Na hapo tunakamilisha jarida la wikendi. Asante sana Hebron Mwakagenda ukiwa Tanzania. Asante Dr. Harun Isaac Hassan ukiwa Nairobi.
Asante.
Watangazaji wako ni Ivona Kamuntu wa Azam TV, Nimrod Taabu akiwa Citizen TV. Asante mtazamaji kwa muda wako kutoka VOA. Mimi ni Kenneth Bwire, uwe na wakati mwema. Hili ni jarida la wikendi.
You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Vunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in. But first, we find the strength that lies.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pahali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.